Watu ambao wanapita kwenye magumu, maumivu. Lakini kuna watu wengine wanapopita kwenye magumu wanatumia magumu yao kukusababishia wewe uende kwenye magumu zaidi. Kwa wakati unapopita kwenye maumivu, jitahidi sana kutafuta watu na washirikisha maumivu yako. Kujaribu kuzuia moyo wako. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Kujaribu kuzuia vitu vinavyosikika kutoka nje. Huyu mama hakusema na mtu mwingine yote isipokuwa mume wake tu kwamba ninamfuata yule mtumishi wa Mungu. Na akaondoka. Mume wake alijaribu kumzuia akasema hii Sabato au pengine atakuwa huko, lakini yeye akasema hapana, nitakwenda, lakini akijua ndani ya moyo wake kwamba Mungu aliyempa mtoto ashindwe tena kumrejesha ingawa alikuwa amekufa. Jambo la tano ambalo tunaweza kujifunza, imani inayochukua hatua. Huyu mama alikwenda kumtafuta Elisha bila kuchelewa. Imani inayochukua hatua. Imani sio kukaa tu kwamba tatizo litakwisha lenyewe, ni kusonga mbele hata pale unapoona kuna vizuizi. Biblia imetutajia maeneo mengi ambapo watu waliokuwa wanapita kwenye magumu waliamua kusonga mbele katikati ya vizuizi, na ndivyo ambavyo walipokea, walifunguliwa, waliinuliwa, walibarikiwa kwa jina la Yesu. Lakini hatua moja ya imani inaweza kufungua mlango wa muujiza. Usikae na tatizo lako ukasema kwamba ili tatizo litaisha lenyewe. Lilete kwa Mungu na Mungu atakuhudumia. Jambo la sita ambalo tunajifunza kwa mama Mshunami, imani isiyoachilia. Yaani unachokishikilia ndani ya moyo wako, simama nacho hicho hicho. Ndivyo Mungu atakavyokufanikisha, ndivyo Mungu atakavyokuinua, ndivyo Mungu atakavyokubariki. Hakuacha Elisha hadi alipofika pale nyumbani kwake. Hakumwacha, walikwenda pamoja naye. Alishikilia mpaka mwisho, mpaka kuona matokeo. Uvumilivu ni sehemu ya imani. Usiache kabla ya kufika mwisho wa jambo lako au kabla ya wakati. Ni kweli wakati mwingine unaweza ukaona kwamba nimevumilia kwa muda mrefu, nimekata tamaa sasa, lakini hata kama ukikata tamaa ukaamua labda kuacha, je, hali yako itabadilika? Ni afadhali uendelee kushikilia mpaka mwisho, na hata kama hali haitabadilika, lakini jitihada zako Mungu atakuwa ameziona. Wakati mwingine jibu aliko katika kusubiri sana, lakini jibu lipo katika kutafuta na kufikiri kupata njia nyingi za kutoka kwenye tatizo lako. Na unavyokaribia kuweza kufanikiwa kufunguliwa, unajua vita huwa inaongezeka, mashambulio ya moyo wakati mwingine yanaongezeka, taarifa mbaya za kukatisha tamaa zinaongezeka, lakini katika kipindi hiki endelea kushikilia na Mungu atakutoa kwenye tatizo lako kwa jina la Yesu. Jambo la saba, imani inayoshinda kila kikwazo. Huyu mama alikuwa na hiyo imani. Mtoto akafufuka, mauti ikashindwa. Mama aliamini kwamba Elisha akija nyumbani kwangu, na hakika kabisa yeye ambaye aliniombea Mungu nikapata mtoto, ashindwe kuniombea tena, Mungu akamrejesha mtoto wangu. Mara ya kwanza mama huyu aliingiwa na shaka, akamwambia mtumishi wa Mungu kwamba mimi mtumishi wangu wa Mungu usinidanganye, usiniambie uongo. Kwa Mungu alithibitisha lile neno kwa sababu mwenyewe alikuwa hajalipokea. Kwa mtoto alipokufa, yule aliyeachilia mtoto kufa ndio huyo huyo aliyekuja kumfufua. Yaani Mungu aliyeachilia mtoto wake afe ndio aliyekuja kumfufua, kama Lazaro. Yesu aliyechelewa kuja kwenye msiba wa Lazaro ndio alienda kumfufua Lazaro. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, jambo la kujifunza hapa ni kwamba Mungu alivyo. Kuna jambo ambalo kwako unaona kama limefika mwisho, kumbe Mungu ndo anapoanzia hapo kukupeleka kwenye hatua nyingine, kukuinua, kukufanikisha na kukubariki kwa viwango vikubwa na watu wakashangaa. Tunajifunza hapa kwamba Mungu anaweza kukurejeshea kile kilichopotea, Yoeli 2 ule mstari wa 25. Lakini hakuna hali iliyokufa mbele za Mungu. Angalia ile Ezekiel sura 37, tunasoma pale Ezekiel wakati anaona kuna bonde la mifupa mikavu, lakini Mungu alikuwa anaona uhai, Mungu alikuwa anaona uzima, Mungu alikuwa anaona taifa, Mungu alikuwa anaona makaburi yamefufuka. Na ndivyo alikuwa anamwambia Ezekiel, sasa hebu itabirie hii mifupa ili iweze kuishi. Ezekiel alikuwa anamwambia Mungu juu ya habari yale alikuwa anasema, anamwambia Mungu yeye ndo anajua, lakini Mungu anachokiona sicho tunachokiona sisi. Kwa hiyo tabiri hata kwa ajili ya mambo yaliyokufa, mambo yaliyoshindikana, vitu ambavyo kwako unasema Bwana hiki kimefika mwisho, mwambie Mungu kwamba Bwana naomba ukiinue ukifufue. Kwa nini?
Mungu aliyeachilia nzige wawajaribu wana wa Israeli katika ile Yoeli sura ya kwanza, ndio Mungu huyu aliyekuja baadaye anasema na Ezekiel nani na Yoeli kwamba waambie wana wa Israeli watubu, wafanye toba, walalue mavazi yao, waombe, sio walalue nani mioyo yao, sio mavazi, waombe, na kwa kutubu kwao Mungu atawarejesha. Na baadaye Mungu mwenyewe anathibitisha neno lake, analeta amani, anarejesha vilivyoharibika, anaurejesha mazingira ambayo wakati mwingine wana wa Israeli walikuwa wanaona kama yamefika mwisho. Anasema vilivyoliwa na palale, vilivyoliwa na madumadu, vilivyoliwa na tunutu. Kwa hiyo Mungu atakusaidia katika mazingira hayo unayomwomba. Jambo ambalo tunaweza kuliamini na kuliishi ni kwamba leo unaweza ukachagua kuamini kwamba Mungu anaweza kutenda jambo lolote kupitia ukarimu wako, kama yule mama Mshunami. Simama kwa wakati wa Mungu pale unapopita kwenye jaribu na umtazame Mungu. Lakini kama ambavyo tumejifunza kwa ufasaha kabisa, tunaona hapa kwa huyu mama kama pointi 10 hivi za msingi za kusimamia kwa huyu mama Mshunami. Jambo la kwanza, imani hutambua uwepo wa Mungu. Alitambua Elisha kama mtu wa Mungu. Lakini la pili ni kwamba imani huonyesha ukarimu. Alimkaribisha na kumhudumia bila masharti. Lakini la tatu, imani hutoa kwa moyo wote. Alitengeneza chumba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, yeye na mume wake. Lakini la nne, imani hupokea ahadi za Mungu. Alipewa mtoto kama zawadi kutokana na yale aliyokuwa anayafanya, na alikuwa ni mtoto wa ajabu. Lakini la tano, imani haitegemei mazingira. Hata baada ya mtoto kufa hakukata tamaa. Imani lazima isimame kama ilivyosimama kwanza katikati ya magumu, na itasimama tena hata baadaye magumu yatakapokuja tena. Jambo la sita, imani hutamka maneno ya tumaini. Huyu mama anapoulizwa juu ya habari ya mtoto wake kama ajambo, naye anajibu ajambo wakati anajua amekufa. Ni kama ule tenzi 23, mtunzi wake Alotia Spafford anasema ni salama moyoni mwangu ingawa shetani atanitesa, majaribu yatakuja, lakini bado moyo wako uwe salama kwa Mungu. Jambo la saba, imani huchukua hatua. Alisafiri kutoka nyumbani kwenda kumtafuta nabii bila kuchelewa baada ya kuona tukio limetokea. Lakini la nane, imani hushikilia ahadi mpaka mwisho. Hakumwacha Elisha hadi alipopata msaada kutoka kwa Mungu. La tisa, imani huleta muujiza. Mtoto wake alifufuliwa kwa nguvu za Mungu. Jambo la 10, imani hubadilisha hadithi kutoka maumivu kuingia furaha na faraja, kutoka kupotea kuingia marejesho, kutoka huzuni hadi furaha. Mungu akageuza hali yake. Kule alikokuwa nadhani, watu walikuwa nadhani amefika, amepoteza mtoto, lakini Mungu akamrejesha tena yule mtoto wake. Mtumishi wa Mungu, imani ya yule mwanamke Mshunami ni kama moto unaofichua vitu vya ndani, siri za ndani za uwezo wa Mungu kuweza kuthibitisha ukuu wake kwenye maisha yetu. Usiachilie imani yako hata kama inaonekana imekufa, usiiache. Endelea kusimama na hiyo, na Mungu atakufanikisha katika jina la Yesu. Tunajifunza kwamba hapa yule mama hakuwa mwamini 100%, yani asilimia 100, lakini aliweza kusimama katika imani yake na mwisho Mungu akamthibitishia mambo makubwa. Tembea kwa imani, onyesha ukarimu, onyesha kwamba unatambua Mungu yuko pamoja na wewe, onyesha kwamba unatambua kila jambo ambalo Mungu anafanya kwako, na hilo endelea kushukuru na Mungu atakusaidia. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa kimbilio ambalo Mungu umetupa, ambao ni Bwana wetu Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Tunatazama imani ya yule mama Mshunami ambaye alikuwa ni tajiri, aliyekuwa na nafasi, lakini alikosa mtoto, lakini kwa matendo yake ya ukarimu, matendo mema, Mungu ulimthibitishia kwamba unaweza, na alitoa kile ambacho Mungu kilimrejesha, ambacho Bwana kilimstahili. Mungu, tunapokuja kwako siku ya leo, tunajikabidhi kwako. Yako mambo mengi tunapitia, tunatamani kuona mkono wako ukitutetea. Basi tu Mungu tukumbuke leo na kutusaidia. Uweza wako na nguvu zako ziwe pamoja nasi, ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Mtumishi wa Mungu, nikutakie neema na baraka.